Siku ya jana Septemba 15 mwaka 2022, kuna video fupi ambayo ilikuwa ikisambaa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, ambapo kwenye video hiyo ilikuwa ikionyesha mzozo kati ya walinzi au wafanyakazi wa barabara ya mwendokasi pamoja na askari polisi. Na mara baada ya kusambaa kwa video hiyo, jeshi la polisi Tanzania lilitoa taarifa kuhusiana na video hiyo, ambapo nikinukuu taarifa hii ni kuwa jeshi la polisi lingependa kuelekeza na kutoa onyo kali kwamba hakuna chombo chochote cha moto, baiskeli, mkokoteni au guta kinachoruhusiwa kupita katika barabara ya mwendokasi zaidi ya mabasi ya mwendokasi. Si kwa raia wala kwa mtu yeyote mwenye cheo cha aina yoyote, awe anaendesha mwenyewe chombo cha moto au anaendeshwa, anayeruhusiwa kupita katika barabara ya mwendokasi. Yeyote yule atakayepita au kulazimisha kupita katika barabara ya mwendokasi atachukuliwa hatua za kisheria, ikiwa ni pamoja na kujulisha mamlaka anayotoka kama ni mtumishi wa umma, ili hatua za kinidhamu ziweze kuchukuliwa dhidi yake. Ni taarifa hiyo ambayo ilitolewa kupitia msemaji wa jeshi la polisi David Misime kuhusiana na kusambaa kwa video hiyo kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ikionyesha mzozo kati ya walinzi au wafanyakazi wa barabara ya mwendokasi pamoja na askari polisi. Na mara baada ya kutolewa kwa taarifa hiyo kutoka kwa jeshi la polisi, mbunge wa jimbo la Nzega Dr. Hamisi Kigwangala akatwiti kuhusiana na tukio hilo, ambapo nikinukuu ameandika kuwa nawapongeza polisi kwa ungwana. Polisi wana kazi ya kudhibiti matumizi mabaya ya barabara kwa mujibu wa sheria. Wanapozuiliwa na raia kutumia barabara ni makosa makubwa. Sasa hawa raia wanaokosa adabu na utii kiasi hiki, siku wakikamata gari la raia watapeleka wapi? Ni kitu hicho ambacho amekiandika Dr. Hamisi Kigwangala. Kama una maoni na ushauri unaweza kukomenti hapo chini. Naitwa Anna Mbawala. Instagram na Facebook tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.